Kutoka Arusha turejee hapa Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amerejea nchini akitokea Addis Ababa, Ethiopia, alikokwenda kuhudhuria mkutano wa 28 wa Umoja wa Afrika AU. Baada ya kuwasili hapa Dar es Salaam, Rais Dr. Magufuli amepokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kabla ya kuondoka nchini Ethiopia, Rais Dr. Magufuli amekutana na Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana ambaye ameahidi kuendeleza kuimarisha ushirikiano na Tanzania na pia amekubali mwaliko wa Rais Dr. Magufuli wa kufanya ziara rasmi hapa nchini.
Aidha, Rais Magufuli amekutana na Rais Azali Assoumani wa Komoro ambaye pamoja na kupongeza hatua za kuleta mageuzi ya kiuchumi zinazochukuliwa na Rais Magufuli, amemhakikishia kuwa Komoro itaendeleza na kukuza ushirikiano wake na Tanzania hususan katika biashara. Pia Rais Magufuli amekutana na kuzungumza na viongozi wa shirika la ndege la Ethiopia na kuhakikisha kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na shirika hilo barani Afrika ambalo ndege zake zinafanya safari nchini Tanzania katika viwanja vya ndege vitatu vilivyopo Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar. Hii ni mara ya kwanza kwa Rais John Magufuli kuhudhuria mkutano wa AU tangu aingie madarakani mwaka 2015.